Sasa mimi mara nyingi husema mimi ni East Africa.
Ehe. Aha.
Nimezaliwa Burundi, then family tuka grow up in Congo, but sasa nimetoka Rwanda.
Okay. Aha. Ah.
Yes.
Kwa hivyo wewe si Mkenya. Look at this one. Wewe ni Mkenya.
Mi ni Mkenya kwa sababu nimeoa pia Mkenya.
Ah, ah.
So nimekuwa sa East Africa.
Very nice, very nice. Kenya kunatoka watu wazuri.
Kabisa.
All right. Wimbo wako, you sang a few of the songs that I, till date, they are very relevant.
Wow.
Patakatifu and then Wewe ni Zaidi.
Wewe ni zaidi.
There was a third one.
Patakatifu wewe ni zaidi. Kuna namba moja, sijui ni kuna shukurani, kuna sababu.
Ehe. Those were amazing songs ambazo 8 years, were they 8 years ago, I think, thereabout, si ndio?
Yes.
Umekuwa wapi? Ulienda ukapotea alafu sijui ukaresurface. Ulikuwa wapi?
Hatujapotea maana tumekuwa tu around.
Aha. What have you been doing off the cameras?
Yes, nimekuwa around. Then kuna vitu nyingi ambazo tunafanya. Kuna songs ambazo ziko by the way mpya, kuna zile new ambazo tumekuwa tukifanya.
Okay. Uh-huh. Yes.
Then kuna kitu ingine pia ambayo inakuja soon.
Ehe.
Yeah.
Okay.
Inakuja on 29th October.
All right.
Yes. So preparation, I think pia hiyo pia bana ni live recording.
Yes.
Live recording on 29th October.
Uh-huh.
Itakuwa hapo Nairobi Baptist, Ngong Road.
Okay.
Hiyo itakuwa ni concert.
Haya. First of all, ndo nataka utuambie, what is that that is happening on the 29th of October?
Yes. Kitu ambayo ina happen 29th October ni live recording itafanyika Nairobi Baptist Church, Ngong Road. Tutakuwa hapo from 2 p.m. to 6 p.m. So itakuwa ni worship, tutakuwa hapo na Frank Mtakatifu.
Wow.
Yes, Emma Omonge, tutakuwa na Ali Mukhwana.
Ehe. Yeah.
Yes.
And you have a song with Ali Mukhwana, a beautiful one.
Yes. Yeah, kuna ile ambayo yes.
3 months ago? Yes.
Kuna ile ambayo tumefanya inaitwa Yahweh.
Yeah.
Yes.
So hii live recording ambayo uko nayo, what kind of songs are you singing? Nyimbo zako ama ni za everyone?
Kuna zile ambazo nitaimba zangu na kuna zile ambazo I think zote ni zangu.
Okay.
Kwanza hakuna song yenye nitaimba.
Si yako, yeah.
Yes. Naimba mbili tu, I think ndio zitakuwa hymns.
Okay.
Yes.
All right.
But zingine zote ni zile ambazo nimefanya tunaenda kuzirecord live. Yes, na naalika watu please msikose kuja hapo. Yeah.
Amazing.
Kuja hapo na najua mtabarikiwa. Wenye wanapenda kudance, unajua watu wanazoea kuniona tu kwa hizo worship.
Hey, bas.
Sasa kuja, kuna dancing.
Oh, all right.
Kuja na dancing shoes. Kuja na najua utabarikiwa. Mwenye kama ni kudance tutadance. Na kama ni kuworship tutajiachilia mbele ya Mungu ya.
Amazing. Amazing. So it's more about recording your very own songs.
Yes, yeah.
Amazing. Iko umesema iko Nairobi Baptist?
Nairobi Baptist Church, Ngong Road. Yes.
All right. Thank you so much.
Hapo from 2 p.m. to 6 p.m. on 29th.
Okay.
Yes.
Amazing.
Yeah.
You have a latest song. I think it's September 1st.
Yes. Yes. Kuna ile ambayo inaitwa Haja ya Moyo Wangu.
All right.
Yes, it's a worship song. Yeah.
Kwa sababu tumekuzoea sana na worship songs. Tuguzie kidogo ya praise.
Ya praise. Kuna namba moja, namba moja, namba moja, namba moja amenipa amani, namba moja. Then kuna rafiki mwema.
Aha.
Yes.
Amazing.
Nimempata rafiki mwema, upendo wake hauna tashwishi, akikupenda amaanisha, wakati wa shida, wakati wa raha, hawezi kuacha.
Very nice.
Yeah.
Nyimbo zako unapoandika, unaandika nyimbo kutoka wapi?
Nyimbo zangu nikiandika, song zangu mi husema ni, I think ni my life pia venye naishi.
All right.
Maana song zote ambazo mi huimba, sometimes inaweza kuwa hata place yote.
Okay.
Inaweza kuwa kwa ofisi, inaweza kuwa mahali popote.
Aha.
Kama Patakatifu Pako hii ambayo tumecheza sasa, nilitunga hiyo song nikiwa kwa ofisi.
Yeah. Uh-huh.